Sili wachezaji huyo ni Sospeter Bajana, lakini Abdul Hamisi Sulemani Sopu na yeye pia kama ambavyo unashuhudia amewasili.
Ushindi ambao umeupata kule mkoani Geita.
Tufanyie hivyo jamani.
Mmetoka sare sasa hivi ya pili sasa. Eh? Dhidi ya Geita Gold lakini pia dhidi ya Kagera Sugar. Unazungumziaje sasa ya matokeo?
Matokeo nazungumzia vizuri. Kiukweli matokeo kwetu hayaridhishi, lakini tunashukuru Mungu kwa hizo pointi tulizopata, tunashukuru Mungu.
Mmejipanga vipi basi kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Young Africans? Tunafahamu tarehe 25 mnakutana pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, kama timu tumejipanga vizuri, nasema tumejiandaa vizuri kwenda kupambana katika mchezo unaofuata tuweze kupata pointi 3.
Kwa kumbukumbu zangu hapa ninavyofahamu kwamba mara ya mwisho umewafunga Young Africans ni magoli 3.
Sopu.
Tutegemee nini kwenye mchezo wenu unaofuata?
Mimi nafikiri tegemee makubwa kwa sababu mpira ni kazi yangu. Tegemee makubwa, naomba Mungu niweze kupata nafasi na niweze kufanya vizuri. Kikubwa ndio hiko.
Unatamani kufunga tena?
Ya, natamani kufunga, sio kufunga Yanga, tunatamani timu yote ambayo nakutana nayo niweze kufunga.
Sopu umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake Azam FC ulikuwa usajili mzuri, lakini haukuwa ukipata nafasi mara kwa mara kutokana na majeraha na vitu vingine kama hivyo. Tayari umerejea na walau umeanza vizuri na umefanikiwa kufunga magoli kwenye mechi ya FA. Mnaelekea kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Kuna mazoezi walau binafsi ambayo unafanya kama mchezaji kuelekea kwenye mchezo huu?
Ya, mazoezi hapo ambayo nafanya na timu pia na ambayo nafanya binafsi, kwamba nachoomba tuweze kuamka salama, tuweze kufika siku ya mechi, tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kuna namna unajiandaa sana kisaikolojia kwenye mechi kubwa kama hii?
Hapana, mechi zote mimi nachukulia kawaida kwa sababu hakuna cha ajabu kwenye mpira, yote ni yale yale tu.
Kuna chochote ambacho kimebadilika enzi ulipokuwa Coastal Union ukafanikiwa kufunga magoli matatu na sasa hivi kwenye mbinu ambazo zinatumika Azam FC?
Hamna kilichobadilika, kikubwa ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu na pia kujitoa mwenyewe kama mchezaji. Mimi nafikiri ni hivyo.
Kila la heri.
Asante.